Na wasalimu wote jeshi ya Baba popote mulipo Kenya nzima. Kwa majina naitwa Commander Neil Stolbert Achayo, komanda ya jeshi ya Baba. Ningependa sana kabla nianze niseme hii ndio mara ya kwanza kama jeshi ya Baba kutoa taarifa. Sijui kama mzee atapenda au atapenda, lakini ndio mara yetu ya kwanza. Hapa niko na timu yetu ya national ya jeshi ya Baba, commanders wa regions. Tungependa kutoa taarifa kwa jeshi Kenya nzima. Kabla tujatoa taarifa, ningependa kusema pole sana kwa familia ya Baba. Nikianza na mama yangu Daktari Ida Odinga, dada yangu Rosemary Odinga, ndugu yangu Junior Raila Odinga, dada yetu aliyetembea na mzee kila pahali, yule tunampenda na amesimama na jeshi ya Baba kila siku, Honorable Winnie Odinga. Nasema pole sana kwa familia. Ningesema tena pole kwa familia ya Jaramogi Oginga Odinga waliopoteza ndugu na haswa watu wa Bondo waliompoteza kijana wao shujaa. Poleni sana. Pole zetu tena zinaenda kwa chama cha ODM, ile imepoteza kiongozi na kinara wao, na Wakenya wote wenye wamepoteza baba, wenye wamepoteza the people's president, poleni sana. Baba alikuwa demokrasia. Watu wengi wanamjua kama baba, lakini sisi tuliokuwa na yeye tunajua kuwa baba alikuwa ni demokrasia. Kama ulimpenda baba, jua ulipenda demokrasia. Na hii demokrasia, nia ya baba kubwa ilikuwa ni maisha bora Kenya. Ndio ukaona tulikuwa na chungwa moja, maisha bora. Hiyo ndio ilikuwa demokrasia, na hiyo demokrasia ndio baba. Hiyo ndio kwa sababu kila mtu alimpenda. Hii timu niko nayo hapa ilitembea na baba Kenya nzima, na watakuambia kuwa baba alikuwa ni demokrasia na haja yake kubwa ilikuwa ni maisha bora kwa Kenya. Kwa jeshi ile station huko, tukitoka Lungalunga mpaka Lokichogio Turkana, tubaki imara. Kijana ya mzee Lokopir ukiwa Turkana, jeshi ibaki imara. Tukitoka Lamu tukielekea mpaka Busia, naomba jeshi ibaki kama imesimama imara. Kijana wetu Rashid, kijana ya baba, Busia, jeshi ibaki imara, kwa sababu hatujapoteza baba ndani yetu. Baba amepumzika. Na kabla sijaendelea, nataka kumpigia asante kubwa sana Rais wetu William Samoei Ruto kwa kumpa baba mazishi ya kishujaa. Asante sana Your Excellency President Ruto. Sisi kama jeshi tulifurahia na hata kazi yetu ilirahisishwa kwa sababu uliwezesha kufanya mazishi ya baba kifahari bila utetezi yoyote. Kwa hivyo nasema asante sana, bila kusahau PS wako Raymond Omolo, yule tulikuwa na yeye kwa ground kila wakati akiangalia na kumake sure kila kitu imeendelea vizuri. Asante sana Brother Raymond. Sisi kama jeshi ya baba kila siku tumekuwa jeshi ya ODM.
Nataka kusema asante sana kwa chama yetu na kuhakikishia viongozi wetu wa chama wakiongozwa na party leader Honorable Oburu Odinga, daktari, tukiwa na Simba Arati, deputy party leader, Honorable Abdul Swamad Sharif Nasir, Honorable Godfrey Osotsi, tukiwa na chairperson wetu Honorable Gladys Wanga
Na SG wetu Edwin Sifuna.
Na leadership yote ya party, bila kusahau executive director wetu Oduor Ong'wen na every other party organ and membership. Sisi tunasema tuko imara kwa chama chetu cha ODM, na kama jeshi ya baba bado tutailinda chama cha baba, ile ni ODM. Kwa viongozi wenye wamechaguliwa katika chama cha ODM, nyote mulisema kama left ni left, kama right ni right, kumaanisha mulikuwa munampenda baba. Saizi baba amelala, lakini anafaa kuwa ndani yako kama ulikuwa unampenda ukweli. Kwa hivyo jeshi ya baba imepatakaa Kenya nzima, kutoka MCA, MP, governor, senator. Nataka ushikilie mkono yule mtoto wa baba aliye karibu na wewe, kwa ward yako, kwa constituency yako, kwa county yako. Najua wengine wamefanya hivyo. Nikienda Homa Bay siku hizi naona kidogo vijana wanapenda baba na wako kwa mkono ya chairperson, na hata ameshikilia wengine nje ya Homa Bay. Ningeomba viongozi wote wenye walikuwa wanapenda baba na walichaguliwa na chama cha ODM, shikilia mtoto wa baba vizuri. Leo lazima kutegemee 100%. Jana alikuwa anakutegemea 100%, lakini anajua vile anakula kwa jina ya baba, vile anaishi kwa jina ya baba, na kuna mtoto ya baba hangeweza kuishi kwa jina ya baba. Ili wasione kama wamekuwa yatima, wachukueni 100%. Na ninasema jeshi, mimi nitatembea Kenya nzima nikiongea na viongozi na nikihakikisha wamewachukua 100% ili tusiwe kama ya mayatima, kwa sababu baba amekuwa hayuko. Ndugu yangu Edward Keter, jeshi inasema asante sana. Ndugu yangu mkubwa Maurice Ogeta, tuko na wewe, tunasema asante sana kwa hii jani tumekuwa na wewe na ile bado tutakuwa nayo mbeleni. Watoto ya baba mko wengi, jeshi ya baba mko wengi. Mkoya, Fidel, ndugu yangu Gaucho, mimi najua ulikuwa ndugu mtoto ya baba, najua uhusiano yenu, lakini tusikate tamaa. Omosh wana hawa, usikate tamaa. Tena nataka kusema asante sana kwa wale jeshi ya baba wenye walitoa maisha yao kuwa security ya baba. Baba akisema tutapita, walihakikisha baba amepita. Baba akitoka airport anataka kwenda Uhuru Park, walihakikisha alifika. Asante sana kwa jeshi ile ilijitolea maisha kuwa security ya baba. Tuko na jeshi yetu ya pressure group. Mliweka pressure kila pahali na ilifanyika vile baba anataka. Iko jeshi yetu ya Mbogi, Gwara Gwara, vijana wa baba, hata kama alikuwa chokosh, sisi tunajua baba aliwapenda wote. Asanteni sana. Kwa wale walikuwa masikio ya baba kwa ground, mlifanya akasikia kila alitaka kusikia. Asanteni sana. Wale walikuwa macho yake kwa ground, mkafanya baba akaona ile alikuwa anaweza kuona kama ameketi. Asanteni sana. Wale walikuwa mdomo ya baba, vile alitaka mulisema. Asanteni sana.
Sisi bado tunaomboleza, lakini tukiwa tunaomboleza lazima tuendelee na ile safari baba alituacha tukiendelea. Vile alituacha kwa broad based government. Sisi kama jeshi ya baba tutatii, tuko kwa broad based government. Kazi ile inafaa kufanyika kwa broad based government itafanyika vile baba alisema, na tutahakikishia President William Samoei Ruto, jeshi ya baba nchi nzima iko ndani ya broad based government. Ile ilikuwa inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Akiwa hayupo, wewe ni ndugu yetu mkubwa, tunaomba utushikilie mkono, utuongoze vile baba angetuongoza, ili tuendeleshe na tuwe na Kenya moja. Sisi kama jeshi ya baba tunajua baba amelala kama amefunga barracks. Hiyo barracks haiwezi funguliwa na mtu yeyote. Mimi kama komanda nasema barracks bado imefungwa, streets zibaki vile ziko, hakuna maandamano. Hivyo ndo baba aliwacha, na tutaendelea hivyo kama jeshi ya baba tukitii amri yaliye baba yetu. Na kwa hayo machache nasema poleni sana tena, na namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu baba yetu Raila Amolo Odinga mahali pema peponi. Tutazidi kuwaongoza na kuelekeza kama viongozi wenu mkiwa jeshi ya baba, bila kuangalia kando wala kando. Asanteni sana.